Mtoto mdogo yule pale.
Ukiwa kwe.
Wa sana.
Ah, jua. Watoto gani huo kaanza kutetea ama sijapepea pepea. Sasa mmefanyaje? Mmemjenga?
Sijamuona, hajamkuta.
Alafu nyie mnachukuliaga poa au ni hasa maisha gani? Huo ushamba. Mtoto akipima maskani yake kujijenga na shangaa nyie poa, mimi nisingekuwa shule sasa hivi ishakuwa milango hapo nyewe watu wa kweli. Machukulia poa.
Mdogo msiku wako ni mkuu, tunajua. Tunakuwa tunamkosa nafasi kani yote, tunajua.
Watoto kama hao wakuwaletea, oa nne tano si unajua si nini hatuuzi neno. Oa tunajenga jenga watoto yani una kinda poa.
Stop. Stop.
Ai watu wa kweli. Oa watu kama una wakinda yani poa. Watu kama hao kwa mwanadamu oa kama unamkinda kilomba.
Fresh.
Wasela. Oa, huyo nani kwani?
Unajua boy tunaishi naye mtaani unajua.
Umeisha kwamba na mtaani.
Wasikiliza. Hapo nenda kuongea nyumbani, hapo ni mchenge.
Sikia sasa. Mimi natoka kidogo. Ya tukirudi nitajua tunaongeaje.
Oh, usiambe tukirudi naongeaje hapo.
Nitaangalia pale kwenye draw.
Bora kuja kucharazia maskani au sio?
Ah,
Wasikilizeni au wenyewe tamuuliza mwambie na
wewe unanidharau mimi kaka.
Wasio nadharaulika, wewe jichenge mambo hayo ni nyumbani, hata wewe unaniaibisha.
Hapo sasa kujulikana kutata mimi namtafuta nani?
Hata wewe mimi nafikiriaje? Mimi mwenyewe si hela hapo nakupiga na Oa wasikiliza wewe nenda Oa wewe
Wewe makitoto wangu wa chini juu. Sasa utakaa nje.
Dharura
usiwe sasa
alafu.
Omboi mshamba ni blo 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 na oa wewe. Yenyewe tushatengwa na ulimwengu. Oa sisi tushatengwa na ulimwengu, tushauza roho. Kama maisha gani? Oa da. Mboi kaja kumrushia kweli mwanangu. Sema sikilizeni hapo wenyewe twendeni tukamtafute huyo mtoto. Eh, twendeni sha.